Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza mambo machache kuhusu vile Mungu hutembea na mtu wake hata wakati wa majaribu. God walks with you through trials. Wakati unajaribiwa, Mungu ako pamoja na hawezi kukuacha uanguke kwa shida. Matendo ya Mitume 23 na mstari wake 11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rome pia. Wasikilizaji wangu, Paulo wakati alikuwa amefungwa, malaika wa Bwana alisimama mbele yake na akamwambia hawe na moyo mkuu, na akamwambia Bwana anakasema vile alishuhudia huko Yerusalemu, inampasa pia kwenda kushuhudia huko Rome. Na unajua ni kwa kufungwa. Wakorintho wa pili 12 mstari wake 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufisadi na ufidhuli na mishipa na hadha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo mdhaifu ndipo nina nguvu. Wafilipi 1:15 hadi 18. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema. 16. Hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanahubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. 18. Yadhuru nini? Lakini kwa ajili zote, ikiwa kila au ikiwa ni kwa kweli Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahia, naam, ni mimi nitafurahia. Waraka wa Timotheo wa pili 2 mstari wa 9. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Paulo amefungwa kama mtenda maovu, lakini yeye ni kwa ajili ya Kristo. Wafilipi 1 mstari wake 20 na 21. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa pamoja, vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. 22. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matumaini ya Basi nitakalolichagua silijui, sitambui. 23. Ninasongwa kati ya mambo mawili. Nimetamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. 24. Bali kudumu katika mwili kwa hitaji zenu kwa ajili yenu. Hiyo pia ni vizuri. Mambo hayo mawili yanasonga Paulo, alisema kwake yote hata hajui ni nini atachagua, kwa kuwa yote ni mazuri kuyatenda. Wapendwa wangu, kazi hii tufanyalo ni kazi ya kufanya kwa njia nyingi. Siku hizi watu wanahubiri kwa njia nyingi. Watu wengine wanahubiri kwa redio, wengine wanahubiri kwa crusade, wengine wanahubiri kanisani, wengine wanafanya personal evangelism, kunena na mtu mmoja na kuongea naye. Kwa hivyo ni njia nyingi za kufanya kazi. Siku moja watu walifanya vurugu ili mambo yaharibike, na Mungu akiona watu wanakaa na hawataki kwenda kufanya kazi, ana njia za kutumia ili watu waweze kwenda. Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza na wa 4. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Mstari wa 4. Lakini wote waliotawanyika wakaenda huku na huku wakilihubiri neno. Shida Mungu alileta hili watawanyike wakahubiri Injili kwa kuwa walikaa mahali pamoja. Mstari wa 5. Filipo akatelemuka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Mstari wa 6. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale aliyoyanena Filipo, na kusiona ishara alizokuwa akisifanya. Mstari wa 7. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Mstari wa 8. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Basi vurugu iliyotokea kwa kanisa la Yerusalemu ilifanya watu waende wakahubiri Injili, na hiyo ililetwa kwa kuwa walikaa mahali pamoja wakikula, wakinywa, wakiona mambo ni sawasawa. Na iko neno amri kuu ya Bwana wetu Yesu, iko Mathayo 28 mstari kuanzia 19 na 20, inasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri na kwa mataifa wote na mkiwafundisha mambo yote niliwaamuru. Walisahau hiyo na Mungu akaleta njia ingine, watu wateswe, vurugu ikatokea, waende wakahubiri mahali pengine. Na kule walitorokea, kile mmoja alienda akisema Yesu Kristo ni Bwana. Hiyo ni njia Mungu alitumia watu waliokataa ili waweze kuenda, na hiyo walifanya. Mpendwa, nipike hapo kwa jambo hilo, na nataka kukuuliza maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Umewahi kumwamini Yesu Kristo na ukapata uzima wa milele? Ikiwa ulifanya hivyo ni sawa. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na Ukaanguka kwenye dhambi na hujapata nafasi ya kutubu, tubu sasa, ungama dhambi sasa, ili Mungu akusamehe. Nikiomba uwe umesamehewa. Swali la tatu na la mwisho. Je, wewe wakati Yesu Kristo alikuita, alikupea kipawa gani umtumikie nacho? Mimi ni mhubiri, pengine hata wewe ni mhubiri. Yesu haiti mtu bure, akiitwa anapewa kazi ya kufanya ili aweze kumtumikia kwa njia yeyote ile ambayo amepewa. Na nataka nikushauri, ikiwa wewe hujajua ni kipawa gani ulipewa, nakuomba nakusihi uende mbele ya Mungu, upige magoti, uungame na umwambie, nataka unisamehe na uniambie ni kipawa gani ulinipea nikutumikie nacho. Mpendwa, enda fanya hivyo, wakati ni mfupi. Sitaki uwe ukifanya vile unaona Wakristo wengine wanafanya. Hapana, nataka ufanye na kipawa kile Mungu alikupea. Ikiwa unafanya kazi ya kuajiriwa au ni kazi ya biashara, Mungu alikupea kazi hiyo ili uweze kumtumikia. Na ujue Mungu hakukupea bure, alikupea ili umtumikie nazo. Sikia, neno la Mungu lasema hivi. Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alituambia tusijiwekee mali yetu hapa duniani paharibikapo vitu. Tujiwekee mbinguni pasipoharibika kitu na mwizi hawezi kuingia. Na sijui wewe umeshawahi kuona ngazi ya kwenda mbinguni upeleke utajiri wako? Mimi sijaona, lakini nataka nikushauri ngazi yenyewe uijue. Ukubali au ukatae, iko. Neno lasema hivi. Kitabu waraka wa Galatia wa kifungu cha 6 na mlango 6 na mstari wake 6 upikise 8 ukitaka. Mwanafunzi wa lile neno na ampee mfunzi wake vitu vyake nzuri. Na ujue msitanganyike, kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, na msisahau kutenda mema. Hiyo ni maneno ya Mungu. Na Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14. 13 yasema, waliokuwa wakifanya kazi hekalu walikula za hekalu, na wale waliofanya kazi madhabahuni walikula madhabahuni, kwa kuwa kuna sehemu yao pale. Na mstari wa 14, na Bwana akaamuru, sikiza ni amri, mhubiri wa lile neno atakula injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili kupata mshahara wake. Mhubiri anakuhubiria ni mtumishi wako, mpee vitu vyako, kwa maana yeye ni midomo ya wahubiri wale wanahubiri Yesu Kristo, wale waliitwa kulingana na mapenzi yake au kusudi lake. Hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Hukubali au ukatae, maneno yasema hivyo. Tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Kristo akiwa mbinguni na anatuona. Hiyo ndio sababu unaona tunahubiri kwa njia yoyote ile. Si lazima iwe kanisani, kuna njia nyingi za kuhubiri. Mpendwa, nakuomba nakusihi, kama hujajua, enda mbele ya Mungu umuulize ni alikupea kipawa gani ili ufanye kazi nacho. Yesu yuaja. Mpendwa, wacha nifike hapo siku ya leo, na nakuuliza maswali hayo na matatu. Kama uliamini na kama ulianguka na ukatubu au hujatubu, na ulipewa kipawa gani umtumikie nacho. Wengine wana kipawa cha kutoa mali yao. Kutoa mali ni kipawa mtu amepewa na cha kutumika. Kumbuka Yesu alipokuwa hapa duniani, aliona mwanamke alitoa senti 2 na akamsifu sana, akasema ametoa nyingi kuliko wote. Kwa maana matajiri walikuwa wanachomoa manoti mfukoni, wakatoa moja au mbili, manoti mengine wakarudisha. Huyo mama alitoa senti 2 zote, ambayo ni matumaini yake hakuwa na ingine. Kwa hivyo aliambiwa alitoa nyingi. Mpendwa, Ni wakati wako ujipime na ni kipawa gani ulipewa. Kama ni kutoa mali yako utoe, wakati ni mfupi. Yesu yuaja, fanya haraka. Nitafika hapa siku ya leo na nataka niombe, na niombe kwa ajili ya wale wameamini na kwa ajili ya wale wametubu na wale wameniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi nzuri niweze kuhubiri neno lako kulingana na mapenzi yako, na kuomba kwa wale wameamini wabariki, wapokee, na wale wametubu wawasamehe, na wale waliniuliza niwaombee, sijui shida zao, wasifahamu mwenyewe. Kutana na mahitaji yao, na kama ni kupungukiwa, maandiko yako inatuambia dhahabu na fedha ni mali yako, na unatawala juu ya vyote vilivyo mbinguni na vile viko duniani. Wape mahitaji yao, kutana naye, ukikutana nao watakushukuru. Sauti yangu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe mahali unastahili kusikika, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.